Ujambo mtazamaji na karibu katika kipindi maalum kinachoelezea ziara ya Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Jamhuri ya Uganda aliyoifanya hapa nchini Jumamosi ya Februari 25 mwaka 2017. Ziara hiyo rasmi ya rais huyo wa Uganda hapa nchini ilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha mahusiano baina ya nchi hizo zilizotajwa kama ndugu wa damu na rafiki, ili kuchochea pamoja na mambo mengine maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Marais hao wawili, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakawa na mazungumzo ya faragha mara baada ya kuwasili Ikulu ya Dar es Salaam, na kisha baadaye wakakutana na waandishi wa habari kuwaelezea yale waliyoyateta wakiwa faragha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ndiye aliyekuwa wa awali kuzungumza na vyombo vya habari.
Wewe si mgeni tu katika nchi yetu ya Tanzania, wewe ni ndugu na rafiki. Na kwetu sisi Tanzania, Uganda ni ndugu zetu. Undugu wa kweli huwa ni undugu wa damu. Katika makabila mengi, mnapotaka kuwa ndugu huwa mnachangiana damu. The blood must get out. Sasa undugu wa Tanzania na Uganda, damu ilitoka kwa sababu wakati wa vita vya Uganda kuna damu pia ilimwagika ya Watanzania na kuna damu ya Waganda. Kwa hiyo we share. Kwa hiyo kuja kwako katika nchi ya Tanzania kwa kufanya ziara hii muhimu ya kiserikali ni kuonyesha ukweli huo kwamba Uganda na Tanzania ni ndugu na undugu utaendelea kuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana sana sana. Kwa niaba ya Watanzania wote napenda kukuthibitishia kwamba urafiki na undugu kati ya Tanzania na Uganda utaendelea kudumu katika maisha yote. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, ziara yako imekuja na manufaa mengi. Wakati tunazungumza na ambapo tumezungumza sana na Mheshimiwa Rais na katika vikao vyetu vya ndani, tumekubaliana mambo mengi. Moja, tumekubaliana kwamba biashara kati ya Tanzania na Uganda lazima sasa tuikuze zaidi, kwa sababu katika mwaka wa 2015 biashara na uwekezaji katika takwimu tulizokuwa nazo ni kwamba biashara kati yetu ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 178.19 katika mwaka wa 2016. Sasa hivi imeongezeka zaidi, imefika shilingi bilioni 193.59, na wawekezaji wa kutoka Uganda waliowekeza katika nchi ya Tanzania ni thamani ya fedha za dola za Kimarekani milioni 46.05, na ambayo imetoa ajira ya watu 1447. Lakini uwekezaji huu wa biashara bado uko chini ukilinganisha na undugu halisi wa Tanzania na Uganda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nami tumekubaliana kwamba sasa biashara lazima ikue mara nyingi zaidi. Ikue kwa sababu hata Watanzania wanaoishi ughaibuni, Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania wengi zaidi wanaishi Uganda kuliko nchi nyingine. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutokuimarisha biashara kati yetu. Na katika hili nimemweleza Mheshimiwa Rais na tumekubaliana Kwamba kwa sasa hivi Tanzania tunajenga reli mpya ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na kutoka Isaka kwenda Rwanda na Burundi. Sasa tumeamua pale Mwanza tutatengeneza dry port ambayo itakuwa special kwa ajili ya wafanyabiashara wa Uganda tu, ili mfanyabiashara wa Uganda anapotaka kufuata mizigo yake asihangaike kuja Dar es Salaam. Atafanya process zote pale Mwanza na mizigo yake anapeleka. Na kwa sababu hiyo tumefanizia ukarabati wa matengenezo wa MV Umoja ambayo itakuwa inapakia mabehewa mpaka Port Bell kule Uganda, na tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba zile kilomita 11 za kutoka Port Bell kwenda Kampala watazitengeneza ili kusudi mizigo hiyo inafika, na hii ni short distance. Kwa hiyo ile gharama za kusafirisha mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Uganda itakuwa cheaper zaidi, kwa sababu kwanza distance ni ndogo na tutakuwa tumetoa hizo bureaucracies ambazo zipo. Lakini pia hata katika barabara tumepunguza vituo vya ukaguzi. Kwa hiyo patakuwa na vituo vitatu tu kutoka Dar es Salaam mpaka kwenye mpaka mwa Uganda kule Mtukula au hata mpaka Mwanza, badala ya kuwa na vituo vya kila maina ambavyo vinachelewesha na kudiscourage wafanyabiashara. Hilo tumekubaliana na Mheshimiwa Rais na tunafikiri hili litasaidia pia kuongeza biashara kati ya nchi zetu. Tumekubaliana pia ile joint commission ya nchi mbili ambayo ilikuwa haikutani kutani mara nyingi, sasa wakutane, na tumepanga kwenye mwezi unaokuja mawaziri wa foreign affairs wa Uganda na Tanzania wapange ratiba ili waweze kukutana kwa ajili ya kupeleka mambo haraka badala ya kwenda polepole. Lakini pia kuhusu swala la ujenzi wa bomba la kutoka Hoima hadi Tanga lenye jumla ya kilomita 1422, palikuwa na condition ambazo zilikuwa zimewekwa na mwekezaji, lakini pia palikuwa na masuala mengine ambayo yalikuwa yanatakiwa kutatuliwa. Kwa upande wa Tanzania, yote yale yaliyokuwa yanatakiwa kutatuliwa na Tanzania yameshatatuliwa, ambayo yako kama saba, ikiwa ni pamoja na exemption kwenye VAT, ikiwa ni pamoja na ile calculation ya depreciation ya kufuata standard ya 20% ya Uganda. Lakini pia tumewapa vivutio vingi kwamba advantage ya kujenga hilo bomba kwa upande wa Tanzania, ukishafika maeneo ya Sekenke linaenda moja kwa moja by gravitational mpaka Tanga, na sisi Tanga tumeshaanza kuiexpand ile port ya Tanga kwa ajili ya kuaccommodate hiki swala. Lakini pia kwa upande wa Tanzania tuna experience na masuala ya mabomba. Tuna bomba ambalo linaitwa la Tazama Pipeline linalounganisha kutoka Dar es Salaam hadi Zambia. Lakini pia tuna bomba la kutoka kusini kuja Dar es Salaam la gesi. Kwa hiyo hili bomba litakuwa ni la tatu, na tumeamua tuwakubalie ndugu zetu Waganda kwa sababu Waganda ni ndugu zetu. Masuala mazuri ya Uganda ni lazima tuyapokee sisi kwa mikono miwili, na ndiyo maana nimemhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba hili bomba lilitakiwa lianze kujengwa jana, kwa sababu sisi hatuna tatizo, na nikamweleza na tumekubaliana naye kwamba inawezekana vikawepo vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikawa vinabebwa na mwekezaji, hivyo vinaweza vikaendelea kuwa vinazungumzwa wakati construction ikiendelea.
Na tumekubaliana sasa ipangwe tu tarehe ya kuanza kuweka jiwe la msingi, na nitamkaribisha tena. Sasa je, tunawekea wapi? Tunaweza tukawekea Tanga na tukawekea Hoima, na mimi niko tayari kuja Hoima kule, kwa sababu kushukuru kwa Kiganda ninafahamu, kusema mwibale nyo sebo na mwibale nyo nyebo nitayazungumza huko nitakapokuwa huko. Kwa hiyo hili nafikiri si tatizo, na nafikiri wahusika wote katika pande zote nzuri tulishughulikie hili, tulimalize, lisikae linachelewa, na mwekezaji naye aambiwe kwamba asitafute visingizio. Kama ni genuine investor afanye kazi, asitafute visingizio vidogo vidogo vya kushindwa kujenga halafu akasingizia kwamba mahali fulani hawafanyi, kumbe yeye ndiyo ni tatizo. Lakini tumezungumza pia principal kwamba kuna vitu vidogo vidogo, kwa mfano ambavyo ni vidogo sana wala havihitaji hata kuwa kutuchukulia muda. Lakini nimemweleza pia Mheshimiwa Rais kwamba wakati wa ujenzi kuna maeneo mengine ambayo yatakuwa yanapita kwenye road reserve, na sisi kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2013 yale huwa yako chini ya serikali. Tunasema tutaweka consideration ili kusudi bomba lipite na lijengwe limalizike haraka. Kwa hiyo kwa upande wetu mimi na Mheshimiwa Rais hatuna tatizo, na tunataka bomba lijengwe na mwekezaji kampuni ya Total isitafute visingizio, ianze kujenga, na ilitakiwa ianze kujenga jana badala ya kusubiri leo. Kwa hiyo waanze kufanya mobilization ili tuende kwenda kuweka jiwe la msingi. Lingine pia tumezungumzia kuhusu umeme wa Kigagati Mirongo. Chikada Mlongo, majina anayajua kabisa huyu mheshimiwa kwa sababu alikaa kule. Tumesema tumeshamaliza kusaini mikataba na ujenzi ule uanze ili kusudi wananchi wa maeneo yale Mirongo na upande wa Uganda waweze kupata umeme. Na kuna kijiji kingine kimezungumzwa kwamba kuna umeme huko upande wa Tanzania lakini upande wa Uganda hawana. Lile lote nimesema tutayashughulikia, na hii ndiyo maana ya East Africa Community. Lakini tumemwomba pia Mheshimiwa Rais kwamba sisi tumenunua ndege 6 ambazo tungependa sana hizi ndege zetu. Tumenunua Bombardier 3 zenye kubeba watu 76 na zingine zimeshaanza kuoperate, lakini tumenunua pia ndege CS 300 zenye kubeba watu 150, ziko 2, na tumenunua pia Dreamliner Boeing 787 yenye kubeba watu 262. Mwaka kesho mwanzoni zitafika hapa. Nimemuomba kwamba hizo ndege pia ziwe zinaenda mpaka Uganda, Kampala, Entebbe, na rais amesema hamna tatizo, ruksa. Kwa njia hiyo tutaimarisha biashara zaidi. Kwa ujumla tumezungumza pia swala la EPA. Nimemweleza concern yangu kwamba sisi Tanzania tunaona EPA haina faida, ni ukoloni mwingine ambao unaletwa kwa sababu ya mambo mengi, kwa sababu huwezi ukazungumzia juu ya kujenga viwanda na wakati huo huo unashindana na watu wenye viwanda vikubwa vikubwa. Hili tumezungumza in details na tumekubaliana na Mheshimiwa Rais, wale wataalamu ambao walitusaidia sisi kutoa maelezo mazuri watakwenda tarehe 18 Uganda, napo wakatoa maelezo mengine zaidi. Na yeye principal amesema huwa anapenda kufanya kitu cha faida, na mimi nimemweleza kwa uzuri kabisa, na nafikiri tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais Museveni ni ndugu yetu, Na alibebwa sana na Watanzania enzi za Nyerere. Na kwa sababu Nyerere hayupo, na yeye anibebe mimi kwa kufanya haya ambayo nafikiri yatakuwa na faida kwa Watanzania pia. Yale yote tumekubaliana na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa ujumla tumezungumza haya yote na leo tumesaini mkataba huu. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sasa na Uganda tutaenda mbele.
Kisha ikawadia zamu ya Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni.
Kwa lugha za bara kuna maneno mawili. Obuzare, obuzare means relationship, and then omukago, omukago means friendship. Unaweza kusema omunyabuzare meaning a relative, and then omunyamukago, munywani wange, my friend. So Tanzania ni vyote viwili, kwa sababu kwa familia unaweza kuwa na ndugu yako lakini sio rafiki yako. Ni ndugu lakini sio rafiki. Mnaunganishwa na damu lakini vitendo you are not friends, you are not close. Na Tanzania na Uganda kwanza ni ndugu lakini vile vile ni rafiki. Undugu huu ni undugu wa watu wa ziwa, maziwa makubwa. Hao watu ni wamoja hao, kwa lugha, kwa historia, kwa mila, all around the lakes, all those people are. That's why you talk of the interlacustrine Bantu, the Bantus of the lakes. This is not just an academic categorization. They are actually very close people. The languages, I can understand, or I can go and address a rally in Ukerewe, in the people of Wazinza. Tumekuwa undugu tangu zamani, lakini kuongezea kwenye undugu sasa tuliongeza urafiki. Kama rais alivyokuwa anasema, tulimwaga damu pamoja. Wakati Idi Amin alikuwa anachinja watu wetu, mataifa mengine ya Afrika yalinyamaza. Wale ambao walisimama na sisi kupigana na Idi Amin walikuwa wachache. Ilikuwa Tanzania, Mzee Kaunda Zambia, na Samora Machel Mozambique. Hao peke yao ndio walisimama na sisi. Kwa hiyo nikija hapa nashukuru sana kwa urafiki na msaada wa Tanzania ambao walitoa kwa Uganda. Leo nashukuru Rais Magufuli, inaonekana iko kwenye nyayo za Mwalimu Nyerere. Sisi tulikuwa wafuasi wa Mwalimu Nyerere. Mimi nilikuwa mfuasi wa Mwalimu Nyerere. I was a student of Mwalimu. I was a disciple.
Hata wakati nilikuja hapa kusoma, sio kusoma, nilikuwa natafuta kusoma kwa sababu kule kulikuwa chuo kikuu Uganda, kulikuwa chuo kikuu, nilikuwa natafuta kuwa karibu na mwalimu. Kwa hiyo sasa shida za Afrika za leo na jana na juzi, shida kubwa ilikuwa kukosa msimamo moja. Ndio sababu wazungu walikuja, wakoloni walikuja wakatutawala. Wafalme wa zamani walishindwa kuunganisha Waafrika. Ndio sababu, that's why Africa was conquered except for Ethiopia by 1900. Bahati nzuri Afrika ilinusurika. Lugha za kule bara tungesema okuhonoka, okuhonoka when you survive. Nadhani kwa Kiswahili wanasema kunusurika. I don't know whether it is the correct one. Natumia hilo neno kunusurika kwa sababu watu wengine ambayo walitawaliwa walipotea kabisa. Leo kama unakwenda Amerika unakuta watu wanaita watu wa Marekani, kumbe sio wenyeji wa Amerika, ni watu wapya kabisa ambayo walikuja wakamaliza wenyeji wakachukua nchi yao, ndio tunaita Waamerika sasa. Bahati nzuri wa Afrika sio rahisi kufa, wao walinusurika na kuna sababu zake kwa nini, lakini kwa leo hatuna muda. Na jambo muhimu ni kwamba, lakini shida kubwa ni kwamba tangu uhuru Waafrika wanafanya insurance kwa magari, kwa majengo, lakini hawajafanya insurance kwa Afrika. To ensure that Africa is never colonized and never marginalized again. Kwa hiyo nashukuru leo ndikuja hapa kukutana na Rais Magufuli kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba as many of us as possible we coalesce our thinking and have one position. Kama hili jambo la EPA linakuja, mmoja anakwenda kushoto, mwingine anakwenda kulia. Jambo dogo namna hii tunagawanika. Then how shall we manage? So that's why I said no, I must go and discuss with His Excellency Magufuli, kwa sababu hili jambo sio juu ya EPA, ni juu ya sisi. Linahusu sisi kwa sababu ni kama jeshi, kama unasema tulikuwa uwanjani tunaona ndugu zangu wanajeshi, kushoto geuka, mnageuka kushoto. Kama wanasema kushoto geuka, mwingine anageuka kulia. Gwaride imeharibika. So kwa hiyo nilikuja hapa tukaongea, na nimekuwa naongea na watu wa Kenya, sema msimamo moja, msimamo moja, msimamo moja. He introduced me to some people.
whom we are going to continue discussing. For me, I think it's more important than relating with the Europeans. Uhusiano wetu ndio jambo muhimu kuliko mambo mengine yote. Nashukuru Rais Magufuli na serikali kwa mpango wa gari moshi. Kulikuwa hii gari moshi mzee ambaye ilikuwa hapa, lakini sasa serikali ya Tanzania imeamua to build a new railway line, fast, cheaper, to go to Mwanza and also to Isaka and other places to. Sasa hii ni ukombozi kwetu. Hii ni mchango wa mara ya pili kwenye ukombozi wa Uganda. Sasa Watanzania wametoa, because this is the dilemma of Africa. Nyumba ni moja, lakini sitting room ni taifa lingine, bedroom taifa lingine. Kutoka kwenye bedroom kupita kwenye sitting room, you must pay customs duty. So what do we do now? I cannot get out of my room without going through the sitting room. But the sitting room is another country. I need passport to go from the bedroom to the sitting room, then to go to the gate, to go out. Sasa ile ambayo ana control sitting room, sisi wale wa kule bedroom, we are stuck. If he's inefficient, we can't vote him out. Because if we were one country and we had somebody who is mismanaging our sitting room, we would vote him out. Huyu mtu haina maana, tunamtoa kwa vote. But now he's immune because he's controlling our gateway, but we have no influence over him. So tunakuja, tunaomba, tunaongea, unakuja hapa unakuta Waswahili kwenye bandari wamelala. You try, please, please, our goods, they think they are doing you a favor. Sasa unasema hawa watu wache niwaachie Mungu. Siku moja Mungu atafanya kitu. So now we have these new leaders. President Magufuli is now working on making that line to Mwanza modern and efficient and fast. That will lower the costs. We have not yet put figures, but I'm sure the figures are there. A container, how much will it cost to transport it from Dar es Salaam to Kampala, and how long will it take? So we are very, very, very happy. I salute the government of Tanzania for this initiative of the standard gauge railway and modernizing the port of Mwanza. Now, on the issue of the pipeline, I was well briefed by His Excellency, all the major issues. There were some other issues which I will follow up, and I will be very soon in touch with him so that we get moving, because that oil has been, we discovered that oil in 2006 before Ghana discovered their oil, but ours has been in the ground all this time, mainly because we were quarreling with the oil companies, because the oil companies wanted to cheat us.
And we were saying no. And we eventually, then there was the issue of the route. Where do we pass? Do we pass here? Do we? Now, eventually, now we have the route. So it's not in order that we waste more time. We want that oil to start flowing, because that will give us new money, which we can use mainly for infrastructure and modernizing our country. Nashukuru Rais Magufuli on the issue of Kikagate and Nshungezi. That's what they call it. Nshungezi, Kikagate, Nshungezi, the hydropower station there. There are two sites. One is up and one is down. And we can get something like 40 or so megawatts in those 2 points, which can then help the people in Uganda, but also on the Karagwe side, on those hills overlooking the river. Now, finally, on the issue of the airline, I congratulate Tanzania for resurrecting the airline, because I think Air Tanzania had also collapsed like the Uganda airline. Now, when Uganda airline died, I buried it because I don't believe in keeping dead bodies in the house. My mother, I loved my mother so much, but when she died, I had no alternative but to bury her. Now, the Tanzania has revived the airline. I congratulate you. And Uganda, we shall be very happy to welcome you to Entebbe, because we need airline service.
Mtazamaji, asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki maalum cha ziara rasmi ya kikazi ya Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni aliyoifanya hapa nchini Jumamosi ya Februari 25 mwaka 2017 na kuondoka nchini kurejea Uganda Jumapili ya Februari 26 akisindikizwa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa niaba ya wote waliohusika kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Emmanuel Buhohela. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.